Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizokuandalia leo kutoka Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa wapaza sauti juu ya madhila huko Cabo Delgado, washangaa dunia kupatia kisogo mzozo huo. Mkuu wa UNFPA atamatisha ziara yake huko nchini Sudan, ashuhudia jinsi wanawake walivyoshika hatamu kukabili vifo vya wajawazito. Na leo basi mashinani tutaelekea nchini Kenya kukutana na daktari ambaye amepatiwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa corona au COVID-19. Karibu. Naam, ni Jumanne ya Machi 23 mwaka 2021, nami ni Assumpta Massoi na kukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Karibu basi tuanze uchambuzi wa habari ambazo tumekuandalia siku ya leo, na leo tunaanzia huko kusini mwa Afrika, hususani nchini Msumbiji. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limesema machafuko yanayoendelea kwenye jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji hadi sasa yamelazimisha watu 670,000 kufungasha virago na kugeuka kuwa wakimbizi wa ndani, huku dunia ikishindwa kuupatia kipaumbele mgogoro huo. Tupate maelezo zaidi kutoka kwake Jason Nyakundi.
Katika makazi ya wakimbizi ya Nanjua B jimboni Cabo Delgado, wahudumu wa misaada wa UNHCR wakizungumza na wakimbizi wa ndani kuhusu changamoto zao, ambao asilimia kubwa ni wanawake na watoto. Wakimbizi hawa walilazimika kuacha kila kitu ili kuokoa maisha yao, pamoja na kuwa asilimia kubwa ni wanawake na watoto, lakini kuna wanaume pia kama Hachulano ambaye familia yake akiwemo mkewe, watoto 10 na wajukuu 8 walitoroka usiku wa manane katika kijiji cha Kuisanga jimboni humo baada ya nyumba nyingi kijijini kwao kushambuliwa na kuteketezwa kwa moto.
Saímos através da guerra lá.
Nilikimbia kwa sababu ya vita vinavyotuathiri.
Era de uma noite, então fugimos e entramos no mato.
Ulikuwa usiku wa manane, hivyo tulikimbia na tukajificha porini. Tulikaa huko msituni kwa siku 4 tukitafuta njia ya kutokea ili kukimbia vita hivyo vilivyoshika kasi.
No mato aí dormimos quase 4 dias enquanto estamos no mato, procurando onde é que vamos sair, mas fugindo a guerra.
Tangu mwezi Oktoba mwaka jana, serikali ya Msumbiji imewahamisha wakimbizi hao wa ndani na kuwaweka katika makazi maalum yaliyoko katika wilaya 9 za jimbo la Cabo Delgado. Zaidi ya watu 2,000 wameuawa tangu kuanza kwa mashambulizi mwaka 2017, yakiambatana na unyanyasaji na ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa na haki za binadamu. Mbali na vifo, machafuko pia yamesambaratisha kabisa maisha ya watu kama Achulano.
A minha vida lá em Quissanga era eu como era camponês, trabalhava na shamba apanhava para provisionar a minha família e não havia problema.
Maisha yangu Kisanga, nilikuwa nikifanya kazi shambani kuzalisha kwa ajili ya kulisha familia yangu na hakukuwa na shida yoyote. Pia nilifanya kazi kama fundi seremala, nilikuwa na karakana yangu na nilikuwa mkulima mfugaji pia.
Minha profissão lá, eu era como carpinteiro, tinha minha carpintaria.
Nilikuwa na mbuzi, kuku, bata na njiwa nyumbani kwangu.
Também eu era um criador de animais, tinha cabritos, galinhas, patos, pombos, lá na minha
Hivyo naona tofauti ya maisha niliyokuwa nayo kule ukilinganisha na haya ya sasa. Ni vigumu sana kwangu kwani tangu nimekuwa hapa sijaweza kupata hata senti.
Então, estou a ver que a vida que eu vivia antigamente lá, com essa vida de hoje.
UNHCR inashirikiana na mamlaka kufuatilia na kukidhi mahitaji ya wakimbizi hawa wa ndani na jamii zinazowahifadhi. Mgogoro wa Cabo Delgado umezidishwa na kuendelea kwa mashambulizi na janga la corona au COVID-19. Gillian Triggs ni kamishna msaidizi wa UNHCR kwa ajili ya ulinzi.
This is a true humanitarian tragedy, a disaster that brings all sorts of protection needs for these women, for the men and for the children.
Hili ni janga kweli la kibinadamu, janga ambalo linaleta aina mbalimbali za mahitaji ya ulinzi kwa wanawake hawa, wanaume na watoto.
They have fled conflict of the worst imaginable kind, and they've come on dangerous journeys, some in boats, some by land, to find some kind of safety.
Wamekimbia mzozo mbaya kabisa na wamefunga safari za hatari, wengine kwa kutumia mashua na wengine kupitia nchi kavu ili kupata usalama.
Pamoja na jitihada za serikali na wadau wa misaada, UNHCR inasema rasilimali fedha zinahitajika haraka ili kwenda sanjari na mahitaji ya wakimbizi wa ndani wanaoendelea kumiminika.
Katika kuadhimisha siku ya utabiri wa hali ya hewa duniani hii leo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema hali ya hewa na maji havitengamani na kimoja hakiwezi kuwepo bila kingine. Vivyo hivyo katika maisha ya binadamu. Ni kwa vipi basi? Flora Nducha anafafanua zaidi.
Guterres amesema hayo katika ujumbe wake wa siku hii, akiongeza kuwa maji huvukiza mvuke kutoka kwenye uso wa dunia kwenda angani, ambapo hujiingiza kwenye mawingu ambayo husafirishwa kote duniani na kisha kuleta mvua na theluji ambavyo vinarudisha tena maji safi kwenye ardhi ya dunia, Mito, maziwa na barafu. Ujumbe huo pia umesisitiza kuwa mzunguko huu mara nyingi huchukuliwa kuwa ni wa kawaida, lakini ni kitovu cha malengo yetu mengi ya maendeleo endelevu, kuanzia katika kutokomeza njaa, kuhakikisha afya na ustawi, kuwezesha viwanda vyenye tija, kudumisha jamii zinazostawi na kufungua uwezo wa kuwa na nishati nafuu na safi kwa wote. Hata hivyo, ameonya kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanavuruga mzunguko huu na kugawanya uwezo wa upatikanaji wa maji kote duniani. Hii inamaanisha ongezeko la mafuriko kwa wengine na ukame wa muda mrefu kwa wengine. Dunia yetu tayari inakabiliwa na changamoto lukuki za maji, kuanzia matumizi yasiyoendelevu hadi nusu ya watu wote duniani kukabiliwa na uhaba mkubwa wa maji kwa takriban mwezi mmoja kwa mwaka. Wakati mahitaji ya kimataifa ya maji yakiendelea kuongezeka, tunakabiliwa na zahama kubwa ya maji, amesema katibu mkuu. Na ameongeza kuwa ndio maana maudhui ya siku ya mwaka huu ni yanajikita katika hali ya hewa na maji. Amesema tunahitaji kudhibiti hali ya hewa na maji katika njia inayotabiriwa na endelevu ili kushughulikia usambazaji wa maji na changamoto za maji mengi kupita kiasi au machache kupita kiasi au yaliyochafuliwa kupindukia. Hatuwezi kusimamia kile ambacho hatupimi. Uboreshaji wa ufuatiliaji wa utabiri wa hali ya hewa ni muhimu ili kuunga mkono sera madhubuti za usimamizi wa maji na huduma za utoaji wa taarifa za mapema kuhusu mafuriko na ukame, amesisitiza. Kwa mantiki hiyo, katika siku hii Guterres ameitaka dunia kutathmini uhusiano uliopo baina ya hali ya hewa na maji na umuhimu wa mzunguko wa maji. Ametaka pia kuongeza juhudi za kusaidia jamii za hali ya hewa na maji ili kuendeleza usimamizi mzuri wa vyanzo vya maji. Amehitimisha ujumbe wake kwa kusema, hebu tuhesabu kila tone la maji kwa sababu kila tone lina umuhimu.
Naam, na punde ni mashinani, tutaungana na mmoja wa wafanyakazi walio mstari wa mbele kwenye harakati dhidi ya COVID-19. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN, hali kadhalika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali, picha, sauti, video na makala. Mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele basi na uchambuzi wa habari zetu siku ya leo na siku ni ya Jumanne. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la idadi ya watu la Umoja wa Mataifa UNFPA Dr. Natalia Kanem amekamilisha ziara yake ya siku 5 nchini Sudan, ambako pamoja na kupongeza serikali ya mpito na wananchi wake kwa maendeleo yaliyofikiwa, ameshuhudia jinsi uwekezaji kwa vijana na wanawake umekuwa msaada mkubwa hasa katika sekta ya afya ya uzazi. Ni kwa vipi basi tuungane naye Dr. Natalia mwenyewe katika simulizi yake inayosomwa hapa studio na John Kibego.
Well, here we are at the end of a fantastic day with the communities of Nile State.
Ni Dr. Natalia Kanem huyo akisema tunahitimisha siku nzuri tukiwa na jamii za jimbo la Blue Nile, ambapo nilipotembelea jamii inayoishi kwenye mahema nimekutana na Aziza.
Walking into a community that lives under tents, I met Aziza. She is an educated village woman displaced from her original community but making her home in Shanisha.
Mkuu huyu wa UNFPA akiwa na Aziza anasema Aziza ni mwanamke wa kijijini aliyeelimika, aliyekimbia makazi yake awali na sasa anaishi Shanisha.
And her dream and her passion is to be a kindergarten teacher.
Ndoto ya Aziza na kila pendacho zaidi kufanya ni kuwa mwalimu wa shule ya chekechea.
I also met with very empowered women of this rural community.
Dr. Kanem anasema alikutana pia na wanawake wengine wa kijijini wenye uwezo mkubwa.
And what really struck me was they've organized themselves to manage money so that they can give transport to pregnant women.
Akionekana akiwa na wanawake hao, Dr. Kanem anasema kile kilichomgusa zaidi ni vile ambavyo amejipanga kwenye usimamizi wa fedha kwa lengo la kuweza kupatia usafiri wajawazito.
Any woman who is in danger of losing her childbirth can be funded to
Anasema mwanamke yeyote aliye hatarini kupoteza maisha wakati wa kujifungua anapatiwa fedha ili aweze kwenda kliniki ya kijamii na hospitali niliyotembelea ilikuwa mfano mzuri wa jinsi UNFPA inaokoa maisha hata wakati ambapo huduma ya upasuaji kwenye uzazi inahitajika chini ya mazingira magumu.
And the hospital that I visited was a great example of how UNFPA preserves life, even when a cesarean section is needed under difficult
Hata hivyo, mkurugenzi mtendaji huyo wa UNFPA Anasema sehemu bora zaidi ya ziara yake ni pale alipokabidhi funguo ya baiskeli ya magurudumu matatu ambayo hutumika kama gari la wagonjwa.
But my favorite part of the day was handing over the keys to a tricycle ambulance, which we call tuk-tuk here in Sudan.
Baiskeli hii inaitwa tuktuk hapa Sudani, na kukabidhi funguo kwa mwanamke thabiti kwenye jamii hii ilikuwa jambo la kufurahisha zaidi.
And to hand the keys to an empowered woman of that community was a thrill.
Na zaidi ya yote ni kuona machifu, watoto, wakunga na wafanyakazi wote wa UNFPA wakiwa pamoja kuhakikisha tunafanikisha lengo la afya.
To see the chief, the young children, the midwives, and all of the UNFPA personnel standing side by side to ensure.
Na hii ndio sababu ya kufanya hivi, na ilikuwa siku nzuri.
Na sasa basi ni mashinani, tuungane naye Dr. Adnan Mustafa. Yeye ni daktari wa watoto katika hospitali ya taifa ya Kenyatta nchini Kenya, ambaye ni miongoni mwa watu waliopatiwa chanjo dhidi ya corona COVID-19. Karibu.
I feel I'm lucky to be one of the first people to get the vaccine in Kenya.
Ninahisi nina bahati kuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupata chanjo Kenya na nina furaha sana.
And yeah, I'm quite excited.
Ninahisi nina ulinzi.
I feel more protected.
Ninafanya kazi na watoto wagonjwa na katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita tumekuwa na watu waliopata virusi vya korona na COVID ipo na sidhani itatokomezwa hivi karibuni.
I work with very sick children. And in the past 1 year, we've had quite a number of COVID positive patients. And COVID is real, and I don't think it's going to end soon.
Sasa ninahisi nina kinga zaidi kwa ajili yangu, wafanyakazi wenzangu na familia yangu.
So I feel more protected now for myself, my colleagues, and my family.
Ningependa kuhimiza wahudumu wa afya kupata chanjo hii kwani ni salama, itapunguza hatari na utakuwa salama kwa ajili ya kulinda marafiki na jamaa zako.
Really encourage about the healthcare workers to get this vaccine, and it is safe, and it will limit the hazard from your patients, and it will also be safe for your friends and family.
Shukrani sana Dr. Adnan Mustafa kwa maelezo hayo. Nami napata fursa basi ya kukunja jamvi la HabarizaUN kwa siku ya leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa mbalimbali. Hali kadhalika subscribe kwenye channel yetu ya YouTube HabarizaUN. Vile vile kwenye ukurasa wa Twitter tunapatikana kama HabarizaUN. Mimi ni Assumpta Massoi kwa niaba ya wote waliofanikisha HabarizaUN siku ya leo, na kuaga kutoka hapa Umoja wa Mataifa.